Bado tupo katika kueleza uovu wa Mashia. Tulieleza kuwa Mashia hawawapendi Ahlu Baiti, bali wanawachukia kwa sababu wao ndio waliowaua Ahlu Baiti. Lakini ajabu ya hawa watu hawa marafidha wa Mashia wana matusi dhidi ya Ahlu Baiti, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia Mtume mwenyewe mpaka kwa Ahlu Baiti wake wote wametukana. Sasa hii inatuonyesha ya kuwa Shia sio ndugu zetu, Shia sio ndugu zetu, bali Shia wana jambo lao katika hii dini, yani kuna kitu wanakikusudia nyuma ya pazia, kwa sababu wana matusi mengi. Tuliona katika halaka zilizopita kuwa yule Abdullah ibn Saba ambaye ndio itikadi zake ndio itikadi za Mashia, yeye alisema Ali ni Mungu. Sasa hivi kuna kufuru kubwa zaidi ya hii? Sasa leo kuna Waislamu ukiwaambia Ali, sahaba Ali radhiallahu anhu, kuna watu walimwita kuwa ni Mungu. Hili jambo wanalichukulia kuwa ni jambo dogo, lakini hilo ni jambo kubwa zaidi kumfanya mtu kuwa ni Mungu. Lakini tukiacha hilo, kuna matusi ya nguoni. Sasa matusi hayo ameanza kutukanwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma tafsiri ya Ar-Ridha katika kitabu chake anachokiita Uyunu Akhbari Ridha, ukurasa 113, anasema wa idh taqulu lilladhi, hii aya ilipoteremka, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi. Asema huyu Ridha ambaye ndio mwenye kitabu Uyunu Akhbari Ridha, anasema aya hii ilipoteremka, asema inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qasada dara Zaid ibn Haritha. Baada ya kuteremka aya hii, Mtume alikwenda katika nyumba ya Zaid bin Harith ambaye ni mmoja katika masahaba zake, fi amrin aradahu. Mtume alikwenda pale kwa sababu ya jambo fulani tu ambalo limempeleka. Faraa mraatahu Zainaba taghtasilu. Sasa Mtume alipofika pale kwenye nyumba ya Zaidi ibn Harith, akamkuta mke wa Zaidi bin Harith aoga. Faqala laha, Mtume akamwambia yule mwanamke, subhana alladhi khalaqaki, ametakasika yule aliyekuumba. Jamani, hivi haya matusi kweli? Rasulullahi huyu tuliambiwa kwamba ana haya sana, Mtume ambaye tunaambiwa na Allah wa innaka la'ala khuluqin adhim. Leo Rasulullahi amtazame mke wa mtu aoga, kisha amsifie asema, ametakasika yule aliyekuumba wewe. Fahal yanzuru Rasulullahi sallam, fahal yanzuru Rasulullahi ila imraati rajulin muslimin wayashtahiha. Hivi kweli Rasulullahi amtazame mke wa mtu, tena si mke wa mtu tu, bali mke wa Muislamu, tena sahaba wake, kisha amtamani, wayujabu biha, kisha avutiwe na ule mwanamke mpaka aseme subhana alladhi khalaqak, alaysa hadha ta'nan. Jamani, hivi haya sio matusi kwa Mtume? Leo tu wewe utuhumiwe kwamba ulipita pahala ukamwona mama wa mtu aoga ukamchungulia tu. Hivi leo sura hii wewe, yani itakuweka katika mazingira gani? Yani uambiwe tu kwamba wewe bwana, siku fulani ulipita kwenye nyumba ya mtu ukamwona mama fulani aoga na ukamsifia, ni jambo la aibu. Sasa kwa nini matusi haya aelekezewe Rasulullah?
Maneno haya hayapo kwenye vitabu vya mawahabi kama wanavyosema, maneno yapo kwenye vitabu vya Mashia. Soma kitabu Uyunu Akhbari Ridha, na vitabu hivi alhamdulillah ni vitabu vikubwa vya marejeo, ni vitabu vikubwa vya marejeo kwa Mashia, kama ambavyo sisi Waislamu tuna vitabu vikubwa vya marejeo kama vile Sahih Bukhari, Sahihu Muslim, Tarikhu Tabari, Tafsiru Tabari, vitabu vikubwa vya Waislamu vya marejeo. Kwa hiyo hata Mashia nao wana vitabu vyao mu'tamada wanaovitegemea vya marejeo, ikiwemo kitabu hiki Uyunu Akhbari Ridha ambacho chaeleza hizi habari. Mwandishi wake asema Mtume eti alimuona mke wa mtu aoga kisha akamsifu. Haya ni matusi kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waswahili wasema ukistaajabu ya Musa, ukistaajabu ya Musa basi utashangazwa na Firauni. Wallahi Mashia ni watu waongo. Wallahi Mashia ni watu makadhabu, ni watu madajjali. Hawaoni haya kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawaoni aibu kumtuhumu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Halafu wakikaa, sisi watu safi, sisi ndugu zenu, yani nyinyi muwe ndugu zetu. Halafu nilipata vijimakala vya huyu Shiagolo huyu, eti asema kwamba sisi mawahabi kazi yetu ni kumwingiza mtu kwenye suna na kumtoa. Mimi nataka nimueleze au nimuulize, tangu lini nyinyi Mashia mkao watu wa sunna mpaka mtolewe? Nyinyi aslan hamkuwahi kuwa watu wa sunna, si watu wa sunna tu, yani aslan ni Mashia, si ndugu zetu Waislamu. Hii ni kauli ya umumu kuwa asili ya Rafidha kwa mujibu wa itikadi zao wamekufuru. Kwa hiyo asili nyinyi tukiwaambia kwamba nyinyi sio ndugu zetu, tunazungumza kitu ambacho tuna uhakika nacho. Kwa hiyo wala usijitetee kwa kusema mnamuingiza mnayemtaka, yani kuingizwa kwenye sunna wala haukutolewa kwenye sunna, kwa sababu haukuwahi kuingia, kwa sababu anayetolewa ni yule aliyeingia. Sasa wewe uliingia lini mpaka ukatolewa? Kama wataka kuwa mtu wa sunna, si uache ushia. Kwani kuna tatizo? Sisi hatuna tatizo na mtu. Sisi tunataka watu waelewe kuwa ushia ni matusi dhidi ya maswahaba. Ushia sio dini. Sisi tunataka Waislamu walielewe hilo. Kama waona ya kuuma kwa kuambiwa mashia wanaotoka na maswahaba, acha ushia, kuwa mtu wa sunna. Wallahi hautatusikia sisi tukizungumza, na sisi tumemwahidi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hatutaacha kuzungumza mpaka tutakapokufa, kwa sababu ndio kazi ya madai ni kuzungumza na kuwabainishia watu masala ya sawa, kwa hili la sawa, ili si la sawa, kama Allah anavyosema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kwa hiyo hayo ndio matusi ya mashia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna ile riwaya pia ya As-Sayyid Ali Gharwi, ambaye huyu ni mmoja katika ulama wa Hauza. Yeye alisema kuwa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam la budda an yudkhila farjahu an-nar, hakwamba mtume hana budi lazima aingize utupu wake motoni, li'annahu watia ba'd al-mushrikati, kwa sababu aliwaingilia baadhi ya wanawake washirikina, wakikusudia wanawake hao ni Aisha na Hafsa, kwa sababu Aisha ni mtoto wa Abubakar na Hafsa ni mtoto wa Umar, na hao watu wawili wanachukiwa na Mashia. Hata Sheikhul Islam kwenye Minhaju Sunna asema sahaba Abubakar na Umar walipendwa na maswahaba wote, lakini pia wakachukiwa na baadhi ya watu kama vile Nusairia, kama vile Rafidhia. Hawa ndio waliokuja kuwachukia kina Abubakar.
Sasa kwa sababu wamemchukia Abubakari, pia wakawachukia na watoto wao. Aisha akachukiwa, Hafsa naye pia akachukiwa kwa sababu ni mtoto wa Umar. Kwa hiyo Mashia wanaamini kuwa Mtume siku ya Kiyama ataingiza utupu wake motoni kwa sababu aliwaingilia wanawake washirikina. Kwa hiyo huyu Shia Golo sitomwambia wayajua haya, hau kazi ya kuvaa kilemba tu na kumtukana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kabla hujamtukana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yajue kwanza haya, watusi kwanza hawa mashia wenzako hawa kina Al-Khui, kina Gharwi, hawa kina Ridha, hawa ndio waliowatukana maswahaba, ndio wanamtukana Mtume, sio Sheikhul Islam. Sheikhul Islam min kitabu Minhaji Sunna amekiandika kwa ajili ya kumtetea Mtume na Ahlu Baiti, kitabu Minhaji Sunna. Sasa huyu Rafidha anakuja maskini ni Ruwaibidha, anaropoka Ibn Taymiyyah ni kafiri, anawatukana Ahlu Baiti. Kumbe yeye hajui vitabu vya Kishia vya semaji. Na si ajabu kwa sababu wale mashia wenyewe ushia ni Waarabu tu, watu weupe. Ushia haumhusu mtu mweusi. Kwa hiyo mtu mweusi anapojipendekeza kwenye ushia wanamwona kama mbwa tu, atakula makoko tu ya mwisho, na hatapatiwa nafasi kubwa ya kielimu. Lakini ushia una watu wake, na ushia una wanawachuoni wake, na ushia una wasemaji wake ambao kazi yao ni kutoa matusi dhidi ya masahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukisoma pia kitabu Biharul Anwari, pia ni moja katika kitabu kikubwa cha marejeo cha Kishia, juzuu ya 4 ukurasa 303, kuna riwaya sema hivi: utiya Umaru bimra'atin qad ta'allaqat birajulin min al-ansar kanat tahwahu. Umar siku moja aliletewa kesi ya mwanamke fulani ambaye mwanamke huyu alikuwa akimpenda mtu mmoja katika watu wa Madina. Fa akhadhat baydatan wa sabbat albayada ala thiyabiha wa baina fakhidhaiha. Sasa yule mwanamke kwa sababu alimpenda yule mtu wa Madina, na yule mtu wa Madina akawa hana mpango na yule mwanamke, yule mwanamke akachukua mayai akayapasua, kisha akajimwagia katika mapaja yake na sehemu zake za siri. Sasa ile kesi ilipofika kwa Umari, mbele ya Umar alikuwepo sahaba Ali, faqama Aliyun fanadhara baina fakhidhaiha fattahamaha. Eti wanasema baada ya yule mwanamke kuja kwa akaeleza kumwambia Umar, ya Umar, yule jamaa amenibaka. Eti hii riwaya yasema Ali akasimama akamfunua yule mwanamke katika mapaja yake ili kuhakikisha kufanya uchunguzi. Haya ni maneno yapo kwenye kitabu Biharul Anwar. Ali eti amefungua mapaja ya mwanamke aliyesema kwamba amebakwa, eti anamchunguza. Jamani, Sahaba Ali radhiyallahu anhu huyu aenda kutazama mapaja ya wanawake, wakati kwenye vitabu vya Kishia wanasema Ali hakuwahi kutazama utupu wa mkewe. Vitabu vya Kishia vyasema hivyo. Ndio maana wanasema Ali karramallahu wajhahu, kwa sababu hajawahi kutazama uso nini uchi wa mkewe. Halafu leo aende akatazame uchi wa mwanamke wa kando. Alaysa hadha ta'nan ya jamaa? Hivi kuna matusi zaidi ya haya? Kwa Islamu kuna matusi zaidi ya haya ya kuwatukana ahlu baiti? Je, huku ndio kuwapenda ahlu baiti, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haya ni maneno yapo kwenye kitabu Biharul Anwar. Wakatae waseme hayapo, wakatae tu. Sisi tumwambia huyu Shiagolo aje aseme haya maneno si kweli, kwenye hicho kitabu hayapo. Tunataka tusikie hilo tu, au watuambie hayo maneno ni dhaifu, si ya kweli, tusikie. Hawa watu ni waongo. Allah asema wama tukhfi suduruhum akbar, walioyaficha ni makubwa sana. Riwaya nyingine ambayo ipo kwenye kitabu Muqatilu Talibin, ambacho kitabu hicho ndio kina matusi usiseme.
Anasema Abu Ishaq, asema adkhalani abi almasjida yawm aljuma, babangu aliniingiza msikitini siku ya Ijumaa. Faraaitu Aliyan yakhutubu ala almimbar, nikamwona Ali anahutubu. Nati uljabaha aridhun baina almankibaini fi ainaihi uturukshashi, yani linan fi ainaihi. Anasema huyu Abu Ishaqa, wakati nimemwona Ali ya hutubu siku ya Ijumaa, alikuwa na macho laini. Ya subhana, yani la eti Ali ana macho laini eh? Sahaba Ali ambaye tuambiwa ni shujaa, hakuwa mtu jabana, hakuwa mtu muoga, alikuwa ni kamando, ukimtazama anatisha. Leo riwaya za Kishia zasema eti Ali alikuwa laini wa macho, alikuwa na macho laini. Maneno hapo kwenye kitabu Muqatilu Talibin, rudini mkasome kwenye vitabu vyenu nyinyi Mashia. Sasa haya tukianukuu watu watuona si mawahabi, sijui watu gani, sijui nyinyi mumeanzisha, mmesema Ibn Taymiyyah atokana Ahlu Baiti, Ibn Taymiyyah akufurisha, Ibn Taymiyyah afanya hiki. Sasa na sisi tumenukuu vitabu vyenu kama mnavyosema twanukuu vitabu vya mawahabi na mkapindisha. Sisi tutanukuu wala hatupindishi, sisi twasoma tafsiri tu watu waelewe, na twawaambia mkatae kwamba haya si kweli, mkatae tu. Riwaya zingine ambazo pia zina matusi dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni riwaya iliyokuwa kwenye kitabu Biharul Anwar. Riwaya sema kana Rasulullahi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yanamu, alikuwa Mtume halali, hatta yuqabbila, mpaka abusu ardha wajhi Fatima, sehemu ya wazi katika uso wa Fatima. Wa kana yad'u wajhahu baina thadiyaiha, na alikuwa Mtume kabla hajalala anakwenda kuweka, eti Mtume anaweka uso wake katika matiti ya Fatima. Rudi kwenye kitabu Biharul Anwari, ukurasa kuanzia ukurasa wa 43 mpaka ukurasa wa 44. Lakini pia riwaya hiyo utaikuta pia ukurasa wa 43 mpaka pia ukurasa wa 78. Rasulullah kabla hajalala, kitu cha kwanza anakwenda kuweka uso wake katika matiti ya binti yake Fatima. Ya Rasulullah, inna Fatimata baligha, imra'atun baligha. Tujiulize maswali, Fatima ni mwanamke aliyebaligha. Fahal yuqal, hivi inakubalika kweli an yadha Rasulullahi wajhahu, mtume aweke uso wake baina thadiyaiha, kati ya matiti yake mawili? Fa idha kana hadha nasibu rasulillah wa nasibu Fatima fama nasibu ghairihim. Kama hii ndio heshima ya mtume kwa Mashia, kama hivi ndio Fatima anavyoheshimiwa kwa Mashia, je, asiyekuwa Fatima, je, asiyekuwa mtume, Mashia watamuonaje? Haya maneno lazima Waislamu tukae tuyafikirie mno, kuwa hawa watu si wa kweli. Hawa watu wamewatuhumu mno Ahlu Baiti, wamewatukana mno Ahlu Baiti. Ndio maana mimi ninawaambia ndugu zangu Waislamu, ukitaka kuwajua Mashia usiwatazame hivi na vilemba vyao na vilemba vikubwa vya matairi vilaa. Wewe ukitaka kumjua Shia kasome vitabu vyao, funua vitabu. Na kama Kiarabu huwezi, tafuta vitabu vile vya Shia vya Kiswahili, soma, utajua namna gani hawa watu wanavyouchukia Uislamu, wanavyomchukia Mtume, wanavyowachukia maswahaba. Kwa hiyo nukta hii Waislamu tunatakiwa tuzinduke nayo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki na tuweze kuifuata. Halaka itakayokuja tutakuja kueleza masala ya muta upande wa Mashia. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.